TV Online. Leo tupo na mastori ya town, mastori moko. Macho yetu sasa hivi yapo Unyamwezini. Wiki kadhaa zilizopita kuna msanii wa rap alikuwa anaitwa Nipsey Hussle ambaye alipigwa risasi akiwa dukani kwake. Sasa utaona haya matukio yote ambayo yanatokea kutoka Unyamwezini, yani kama kuna jinamizi fulani hivi. Msanii wa Marekani Heavy D ambaye alikuja kuwa miongoni mwa nyota miondoko ya hip hop katika miaka 80 amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 44. Alifariki dunia siku ya Jumanne baada ya kukutwa akapoteza fahamu nyumbani kwake mjini Los Angeles. Alizaliwa na kupewa jina la Dwight Arlington Myers huko Jamaica 1967. Heavy D alipata maarufu mkubwa na bendi yake ya The Boys. Alitamba na wimbo kama Now That We Found Love. Alitokea kwenye wimbo wa Jam wa Michael Jackson mwaka 1990 na hivi karibuni aliimba kwenye tamasha la kumbukumbu ya Jackson huko Cardiff. Dada yake Jackson, Latoya, ambaye aliimba na Heavy D katika tamasha hilo Oktoba 8, alituma lambilambi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Pole zangu ziwaendee familia na wote waliokuwa wakimpenda Heavy D. Licha ya kujulikana kwa umbile lake kubwa, Heavy D hakukubali mwili wake ndio uwe kielezo cha sifa yake. Msanii huyo mwenye haiba mara nyingi alikuwa mchombezaji na mchekeshaji. Itakuwaje mimi au TV ikimkaripia mpenzi wake katika Now That We Found Love, kibao chake kikuu nchini Uingereza. Alikuwa na bendi yake The Boys. Alianzisha mtindo ulioitwa New Jack Swing, miondoko kadhaa ya R&B. Na hii ndo story moko kwenye mastori ya town kutoka Unyamwezini. Tumeona msanii Heavy D ambaye hivi sasa tupo naye tena. It's bad news. Kwa habari zote ukitaka kuzipata kwa urahisi zaidi, ingia YouTube Fadhaget TV Online kwa habari zote za michezo, burudani, afya. Huwezi kuwa na mafanikio kama hautoijali afya yako. Huwezi kutimiza ndoto zako kama hautojali afya yako, na huwezi kuwa hero, kuwa shujaa kama hautoisamini afya yako. Sasa mpango mzima ni Fadhaget TV Online, afya kwanza. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.